Alright, mtazamaji popote ulipo, ni wakati mwingine mtazamaji wangu popote ulipo napokukaribisha katika hii YouTube channel ambayo basi inakupa mambo mazuri tu kabisa, inakufahamisha, inakujuza na vile vile basi inakufundisha mengi tu, maanake kuhusiana na maisha, mchakato mzima huu wa maisha. Tumekuwa tukizungumza masuala mengi tu, tumekuwa tukizungumzia masuala hapa na pale kuhusiana na familia na kadhalika na kadhalika. Alafu pia usije ukasahau kwamba channel hii ni mojawapo basi ambayo inaangazia masuala ya siasa hapa na pale, wakati masuala haya kuhusu viongozi na maendeleo na kadhalika. Lakini kwa leo mtazamaji wangu, kabla tujaenda kuangalia swala letu la leo, nataka kwanza nikupe manake anwani ama niweze kukupa mtazamaji wangu swala ambalo tukwenda kulizungumzia siku hii ya leo. Swala ambalo tukwenda kulizungumzia siku ya leo mtazamaji wangu ni kwamba utajuaje kwamba mke wako analala na wanaume wengi? Utajuaje kwamba mwanamke wako ama mke wako analala na wanaume zaidi ya hata 10, zaidi ya 20, zaidi ya 50 na kuendelea? Lakini kabla tujaingia ama tujazama ndani katika swala hili, mtazamaji wangu, naomba tu uende hapo chini katika hiyo alama ya subscribe please. Naomba tu ugusie alama hapo uweze kusubscribe, alafu kisha kuna kalama kengine hapo hivi kakengele, ambapo basi kale naomba tu uweze kukagusa hivi, alafu u turn on hiyo notification, yani weke on, na hii basi itakusaidia wakati nitapokuwa nimeupload video mpya, utakuwa kwanza kuweza kuwa notified ama kuweza kuipata wakati ninapokuwa nimeweka katika mtandao wa YouTube mtazamaji. Naam, moja kwa moja tuingie katika swala letu la leo hii. Baadhi ya masuala ambayo utaweza kuyafahamu ni kuhusiana na jinsi ya kuweza kufahamu, je, mke wako kama analala na wanaume, kama yualala na wanaume, awe ni boyfriend na girlfriend wako, utajuaje kwamba huyu demu wako huyu analala na wanaume wengine? Utajuaje? Ama utajuaje kabisa huyu mwanamke ama huyu msichana huwa yualala na wanaume wengi? Unaona, ni swala ambalo limekuwa likikanganya wengi sana. Unaona, wengi hasa wanaume tumeingia katika mitego hii, tukajipata umedate na mtu na kumbe yule mtu basi yeye ana ni kiruka njia na haujui. Unaona tu ni mrembo, ni mzuri, lakini sasa tabia zake usipomfahamu ama usipojua unaweza ukajipata pabaya, kwa sababu yeye yuko pale kukuhadaa tu, lakini tabia zitaonyesha kwamba huyu mtu kweli si wa kutulia. Huyu mwanadada ama huyu msichana ama huyu mwanamke si ule wale wa kutulia, ni wale wa kurukaruka hapa na pale. So tutaenda kuangalia baadhi ya masuala kama 10 hivi, na ikiwezekana kama 11 ama 12, ambayo basi wewe kama mwanamume ukiwa pale utaweza kujua vipi kwamba huyu mwanamke ama huyu msichana ama huyu demu wako anahanya ama anapenda kukula nje ama anatembea na wanaume wengi. Unaona eh? So kitu cha kwanza kabisa, wakati unapokuwa umepatana na msichana ama demu yote pale ukamkatia, alafu upate kwamba yuko tayari kulala na wewe wakati wote ule. Unaona eh? Mshapatana leo, then ukimwambia vipi jamani, kesho unaweza kuja kwa nyumba yangu, atakwambia yes, I can come. Yani naweza kuja tu wakati wote. Yani upate msichana ambaye yeye kila wakati yuko free na hata mjajuana. Unaona eh? Ama hata pengine hata kama mmejuana, lakini yeye hashtuki hata ukimwambia njoo kwa nyumba, yeye anakuja tu, anaamua tu ni kweli, ama anakubali tu kirahisi kwamba wacha nikuje. Huyu mwanadada ama huyu msichana ama huyu dem, jua tayari huyu yeye tabia yake ni ya kulalalala na wanaume ovyo ovyo. Kwa nini kwanza, kwa nini hasa akubali kuja kwako mara ya kwanza? Yani amue tu akuje hivi, yani bila hata kusitasita. Lafo ujiulize maswali, kwa nini? Hiyo ndio ya kwanza, kwamba yuko tayari kulala na wewe wakati wowote ule, hata mjachumbiana, lakini yeye tayari yuko tayari kulala na wewe. Jua tayari huyu msichana yeye ni wa wanaume. Hiyo nambari moja. Kitu kingine, utapata msichana katika mitandao yake ya Facebook ama mitandao yake ile ya kijamii, anapiga picha akiwa nusu uchi ama wakati mwingine akiwa yuko uchi. Unaona eh? Utapata yani yeye picha zake nyingi zile ambazo ana upload katika Facebook ziko somehow ni kama yuko uchi, na si ati nini, anapiga tu hivi na hajali, anazipost tu kwa Facebook, kwa Instagram, kwa popote pale, yani hajali.
Huyo mwanadada ama msichana jua tayari huyu ameshajiachilia, na yeye ni kama yuajitangaza kwa umma, yuajitangaza kwa watu kwamba yeye yuko tayari kwa hicho kitendo, yuko tayari kabisa kwa kufanya mapenzi na mtu yoyote. Kwa hivyo mtu kama huyu ukiona msichana wako ama demu wako pale ana tabia za kupenda kujipiga picha akiwa nusu uchi, saa nyingine hata anajipiga akiwa tu na underwear peke yake, anajiweka kwa ninio, kwa mtandao, chunga sana na huyo mwanadada, chunga sana. Huyo ni wa kupenda kulala ovyo na wanaume. Hiyo nambari 2. Kitu kingine unapata kwamba huu msichana anapenda sana picha za ngono. Unaona eh? Kutazama zile filamu za ngono, kutamani sana kuona picha za watu wengine wakiwa uchi. Unaona eh? Hata saa nyingine utapata kwamba akikwambia nitumie picha ukiwa uchi baby, nitumie picha, naomba nione picha, umelala aje, umevaa nini, uko aje. Yaani yeye yuko pale tayari kwa ajili ya hilo. Yaani yeye ni kitu ambacho kimemwingia mpaka anatamani kuona hivyo vitu live, unaona eh? Kwa hivyo basi ukiona mwanadada ambaye kila saa anakuomba picha za ngono ama picha za uchi, ukiwa uchi anakuambia umtumie, ama yeye wakati mwingine anaweza amua tu akutumie zile picha. Unaona eh? Jua tayari huyu mwanadada yeye ni wa wanaume, anaweza lala hata na wanaume ama ashawahi lala na wanaume wengine, ndio maana hata hajiheshimu. Kitu cha kwanza hajiheshimu. Unaona eh? Hiyo ni nambari 3. Nambari 4, marafiki wake wote ni wale wanakaa wahuni. Yani the kind of friends she has, ama wale marafiki ambao yuko nao ni wale ambao wanakaa tabia zao hakika si nzuri. Unapata kwamba either pengine wavuta bangi, ni wale ambao wanapenda pia nao hupenda kujiachilia, wanapenda kuvutavuta bangi. Ni msichana lakini unapata kwamba wasichana wengine wanavuta hata bangi. Unapata kwamba yeye anapenda kutembea na wanawake ama wanaume ambao pia nao ni kama wamejiachilia ovyo ovyo. Unapata kwamba yeye yuko katika kile kikundi cha maganga wale, unaona eh? Yuko tayari, yani yeye anajisikia kwamba yuko comfortable kabisa kuweza kukaa katika kikundi kile cha watu wahuni, watu wabaya, watu ambao hawana adabu, hawana maadili. Huyo unafaa tayari uweze kujiuliza maswali, kwa nini, ni kitu gani hasa ambacho kinawavutia ama kinamvutia katika kikundi kile ama kwa watu kama wale. Kwa hivyo mtu kama yule unafaa uchunge sana wakati unapoona marafiki zake ni wale ambao wanakaa wahuni wahuni, kitu kama hicho. Alafu kitu kingine mtazamaji, ni kwamba unapata kwamba wengi hasa wa wale ambao wanadada ambao hupenda sana kulalala ovyo ovyo na wanaume, wengi hutoboa sehemu zao za siri. Unapata kwamba pale katika sehemu zao za siri ametoboa, wengine wameweka hata ile vipini vile anaweka katika sehemu yake ya siri ile, ama anaamua anajichora tattoo pale katika sehemu zake za siri, kwa mapaja pale amechora kitu kinakaa tu hivi mapenzi mapenzi hivi, kitu cha kuvutia wanaume, amechora. Kitu cha kwanza unafaa ujiulize, kwa nini anachora ile picha ama ile tattoo alafu anaiweka pale wakati ni yeye anaiona, anaichorea nani? Unafaa ujiulize hilo swali. Kwa nini anachora? Manake ile ameiweka katika sehemu za siri, anaiweka pale kwa nia gani? Wakati ni yeye atakuwa anaiona ama ni ya mtu mwingine atakuwa anaiona, which means ni kitu ambacho ameweka ili kuvutia wanaume, unaona eh? Kwa hivyo huyo ukiona ameweka ama ameweza kujitoboa kwa kitovu, wengine wanajitoboa hata kwa kitovu, wengine wanajiweka hata wanajitoboa katika sehemu zile za siri pale kwa uke, anatoboa anaweka kipini pale. Chunga sana kwa huyo mwanadada, huyo tayari ni wakupenda wanaume, unaona eh? Haya, kitu kingine anapenda sana starehe, unaona eh? Unapata kwa mwanadada mwingine yeye kila saa yeye ni wakupenda tu pombe, kupenda pale kuhang hang hivi, kupenda kupati, kupenda kuenda maclubs na nini nini, vitu kama hivyo. Wewe kama una heshima zako, huwezi ukawa na tabia kama zile. So ukiona mpenzi wako kila saa yeye wapenda sana kupati, anapenda sana sherehe, anapenda sana kupiga sherehe, huyo tayari jua kabisa hizo characteristics ni za mtu ambaye yeye yuwapenda sana wanaume. Maanake katika hizo clubs pale ndipo unapata kwamba anapata marafiki, marafiki pia wanamkatia, wengine unapata kwamba wanaingia katika uzinifu, wengine wanaingia katika kufanya mapenzi pale. Kwa hivyo huyo jua tayari yeye Bila shaka mtazamaji, anapenda sana wanaume ama ashaipata kuweza kufanya mapenzi na wanaume wengi. Haya, kitu kingine unapata kwamba mwanadada kama yule, wengine hasa hupenda kukaa kwa simu siku nyingi ama kwa muda mrefu sana. Unaona tena, unapata kwamba yuko pale kwa mtandao kila saa ni kuchat, kuchat, anakatia huyu anamkatia, huyu anamkatia, na si ati nini, ni kutaka tu wanaume. Unaona eh? Huyu akikatiwa anaingia na box, huyu akikatiwa. So unapata kwamba kwa pale kwa Facebook ama pale kwa mtandao ama pale kwa text ana chat na wanaume, anapigia huyu simu, ana mwingine anamtext, mwingine kule kwa Facebook anamchatisha, anampenda, mwingine sijui kwa WhatsApp. So unapata kwamba kila wakati yuko busy kwa simu. Unafaa uchunge sana. Kwanza unapata kwamba hawa wanadada ukiwa kwa mfano kama ni mpenzi wako hivi unamtumia message, unapata kwamba ile message anakaa kama 5 minutes ndio anakuja kuijibu. Huwa unajiuliza kwa nini hasa? Na unamwona yuko online, si ati kwamba ati yuko busy, maanake mtu akiwa busy haizi kuwa karibu na simu. So yuko online, unamtext lakini hakureply saa hiyo, anakaa kama ana delay something like kitu kama 5 minutes ama dakika 5 hivi ndio unapata kwamba anakuja na kujibu, yes babe, unakuwa unasemaje? Huyo tayari jua ako na wanaume wengi na ameshalala na wanaume wengi. Hiyo ni siri moja ambayo na kutobolea mtazamaji wangu. Kitu kingine ni kwamba kabisa yeye hupenda sana ile tabia kushikwashikwa. Unaona eh? Hata akiwa kwa wanaume pale unapata kwamba yeye kila saa anataka tu wanaume wamshikeshike, wamlalielalie pale, unaona wamuongeleshe maneno yale ya kunini yale mazuri mazuri, ya anapenda sana ile mguso mguso ile, yani akiongea na wanaume, mwanaume aidha aje amwekelee mkono ama pengine akulalie hivi, kitu kama kile. Hizo tabia ni za wanawake ambao hupenda sana wanaume, na wanawake ambao ama wasichana ambao wameweza kulala na wanaume wengi pale. Kitu kingine unapata kwamba hudanganya sana maisha yake katika mtandao, mtazamaji. Unapata kwamba kuna wale ambao huwa wana fake maisha. Unapata kwamba mtu ana fake kabisa pale, anakuambia kabisa, unajua nini, mimi naishi maisha ya kifahari, mimi sijui na sijui. Yaani yeye yuko tayari agaramike, aenda akapige picha mahali palipo pa kifahari. Unaona eh? Aonyeshe ulimwengu kwamba yeye ni wa klasi ya juu, yeye ni mtu wa juu. Yaani hupenda sana ku fake maisha. Ya, unapata kwamba yeye kudanganya maisha yake kwamba yeye maisha yake ni mazuri, na kumbe hata maisha yake ni ya chini. Kwa hivyo anatumia ile advantage ili wanaume wamuona special, ndio ile wamkatie, kitu kama kile. Kwa hivyo huyo jua tayari ameweza kulala na wanaume wengi, mtazamaji. So hizo ni baadhi tu, sijasema kwamba tukiona msichana wako ama demu wako ana hizo characteristics ama hizo characteristics uconclude kwamba ana wanaume wengi, lakini tayari utapoona ama unapogundua hizo baadhi hizo vigezo ambavyo nimeweza kukuambia pale, mtazamaji wangu, unapoona hivyo vigezo tayari kuwa katika akili yako alert kwamba huyu mtu huenda akawa hii, manake unapata kwamba 99% ama 95% haya ambayo nimeweza kuongelea ni ukweli, kwa sababu yana relate na mwanamke ambaye hupenda sana wanaume wengi. Kwa hivyo unapoona hizi tabia kwa mpenzi wako, jaribu kumkalisha chini, umuulize, vipi jamani, mimi ni mimi peke yangu ama kuna wengine? Kitu kama kile. Hata kama atakudanganya, lakini tabia zitajionyesha kwamba huyu hakika kuna vinye ama kuna vile yuko na wanaume wengi, na hata haweza kuruka hapa, kwa sababu ni mambo ya ukweli kabisa, mtazamaji. Hii ni vigezo ambavyo ukivipima na wanawake ama wale wanawake ambao wana hizi tabia, unapata kwamba wanafiti pale ndani au wanaingia pale ndani. Kwa hivyo hivi ni vigezo ambavyo hakika ukivizingatia utajua kabisa mwanamke wako, demu wako, mke wako ni wa aina gani. Unaona eh? Kwa hivyo mtazamaji, ni hayo tu kwa siku hii ya leo. Naomba uweze kugusa hiyo alama ya kengele pale chini, lakini pia uweze kugusa alama subscribe. Sasa tuko 700 subscribers, naomba tufike 1000 jamani. Just share hii video kwa mwingine na mwingine na mwingine ili tuweze kufikisha 1000 subscribers. Na nitakuwa nikikuletea mambo mengi mazuri kabisa hasa kuhusiana na swali hili zima la mahusiano na mapenzi. Bwana, vitu hivi ambavyo vimeweza kuaffect watu wengi sana. Unapata unakaa na mtu na umuelewi, kumbe ana tabia mbaya na haujui. Kwa hivyo make sure kwamba hii video unaisambaza, unaipeana kwa mtu mwingine, unaishare, alafu usisahau kusubscribe. Ukishaweza ku Kuweza kuiwatch, make sure kwamba una subscribe, mtazamaji. Kwa hivyo hapo ndio tunafika tamati, kutana tena katika video nyingine inayofuata.